Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ويقول المصطفى عليه الصلاة والسلام فيما رواه الإمام مسلم: حق المسلم على المسلم خمس: رد السلام، وعيادة المريض، وإتباع الجنازة، وإجابة الدعوة، وتشميت العاطس، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, shukrani ni za Mola Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati zote, bali katika maisha ya mwanadamu kwa jumla na maisha ya Muislamu bil khusus, kuanzia anapoanza kuumbwa mpaka mwisho wa maisha yake, shukrani zake ni za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya neema ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwa akimpa mwanadamu huyu ambaye kwamba amesifiwa na sifa ya kwamba yeye innal insana la dhalumun kaffar, mwanadamu ni yule ambaye daiman anaishi na tabia ya dhulma, na dhulma kubwa ni ile ambayo mwanadamu anajifanyia yeye mwenyewe, dhulma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kuifanya. Ima ujidhulumu kwa kufanya maasi ukapata madhambi, au kwa kujidhulumu kwa kuacha taa na ukakosa thawabu. Hii ndiyo dhulma kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tulioisoma, yatueleza haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, haki ambazo wengi katika sisi tumeghaflika nazo, haki ambazo wengi katika sisi pengine hata kuzijua hawazijui, ambapo Muislamu aliyokamilika na mu'min wa kisawasawa ni yule ambaye daiman anakwenda kuangalia ni yapi yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba katika ulimwengu huu kwa ajili yake, akaweza kufuatilia zile khatawat ambazo kwamba zitakwenda kumpelekea yeye katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia huko mbele katika uzuri na neema na uhai wa milele.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuwe tutapata furaha ya milele mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kupata furaha hiyo ni mpaka huo utafuatilia zile khatawat na zile asbab na yale mafunzo na ile mikakati ambayo leo utaifuata utakwenda kupata neema na mazuri ya milele mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu mbele ya Muislamu mwenzake ana haki kadhaa ambazo kwamba lau utazihesabu ni nyingi sana, lakini kwa ajili ya kuweza kufupishiwa na kudhibitiwa na kuwekewa kwa njia fupi huyu mwanadamu Muislamu, ndio utakuta katika hadithi hii zimetajwa mbili tatu, katika hadithi nyingine zimetajwa mbili tatu nyingine, wa hakadha, ili uweze kuzichukua kwa kulingamana na akili yako wewe kama mwanadamu ambaye kwamba ni dhaifu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akitueleza na akitufungulia haki hizi ambazo kwamba ni lazima Muislamu amfanyie Muislamu mwenzake. Na hapa kuna mulahadha mkubwa ambao lazima kila Muislamu aufahamu. Usikae ukasikia kwamba kuna haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ukakaa kwamba wewe wasubiri ufanyiwe haki kwa sababu kuna haki za Waislamu lazima wanifanyie mimi kama Muislamu, utakuwa umepotea. Lakini linalohitajika, linalotakaniwa na la usawa ni kwamba kila Muislamu aangalie kwamba yeye ana haki za kumfanyia Muislamu mwenzake. Na hili ndilo jambo ambalo kwamba litatusaidia sisi kuweza kutimiza hizi haki ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama ametueleza. Kwa sababu mimi nikijitahidi kukufanyia wewe na wewe ukijitahidi kunifanyia mimi, basi maisha yataenda sawa, ulimwengu utakuwa na istiwa, ulimwengu utakuwa na i'tidal, ulimwengu utakuwa na istiqama. Lakini angalia bila aksi, ikiwa mimi nadai wewe unifanyie na wewe wadai mimi nikufanyie, haki hizi zitakwenda kupotea, wabitali tutakwenda sote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa ni habaa manthura, waliyadhu billahi tabaraka wa ta'ala. Haqqul muslimi ala almuslimi khamsun. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni haki tano ambazo kwamba lazima kila Muislamu azifahamu na aweze kuzifanya haki kama hizi, na aweze kupeana haki za watu. Na kama tulivyosema, lau katika ulimwengu huu kila Muislamu atasimama na wajibu wake, basi hakuna kitu ambacho kwamba kitaharibika katika ulimwengu huu. Kila Muislamu ama kila mwanadamu asimame na wajibu wake. Kila Muislamu asimame na lile ambalo kwamba yeye ni lazima alifanye kama yeye kama Muislamu, basi inshallah taala hakuna kitu ambacho kwamba kitaharibika. Lakini maal asaf leo ulimwengu umekwenda kwa hali ya almuakasa, hali ya kinyume nyume, nayo ni ile hali ya tabia ambayo haipendezi. Kila mmoja anakuwa yeye na mutalabatul huquq, kila mmoja anadai haki yake na kila mmoja anadai haki zake. Lakini leo tungekaa katika tabia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika hali ya isqatul huquq, fulani asiponifanyia ni bahati mbaya, maskini asingekusudia, fulani asiponipa ni bahati mbaya, maskini ni vile hana namna ya kunipa, lakini angenipa, wa hakadha. Fulani hakunisalimia ni vile kwamba ameghaflika, maskini ana mambo mengi, wa hakadha. Tupa tupa haki zako, utakuta namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuinua katika maisha yako. Lakini bila aksi, unapokwenda wewe umekaa tight, unasubiri tu, wewe mbona hakunisalimia yule, wewe mbona hukumsalimia. Muislamu anakuja na wewe unakuja, waanza kumpima, ngoja nimuone kama atanisalimia yule. Na yule naye alivyokuwa ni kama wewe, naye tayari ashaeka mizani yake, ngoja nimuone yule kama atanisalimia. Wapi ulimwengu utatengea ya Muslim? Wapi ulimwengu utastawi? Wapi ulimwengu utakuwa na i'tidal? Wapi ulimwengu utakuwa na furaha? Lakini bila aksi, lau utamwona Muislamu mwenzako anakuja ukasema wacha mimi nipate fadhila. Na kitu kimoja katika maudhui inshallah tutataja, lakini kimekuja mapema. Usisahau kwamba kutoa salamu ni sunna, lakini kuitikia ni fardhi. Wa bilaksi, Thawabu za kutoa salamu ambao kwamba ni sunna, thawabu zake ni nyingi kuliko thawabu za kuitikia salamu ambao ni fardhi, ni kidogo kuliko thawabu za kutoa salamu. Kwa hiyo lau kila mmoja atakaa kwamba yeye ataka kutimiza haki za mwenzake, mojawapo ikiwa ni salamu, mwenzako anakuja asema inshallah akifika hatua tatu kabla nitamtolea salamu. Kumbe jamaa ashakuzidi karata, asema akifika hatua nne kabla nitamtolea salamu. Washtukia hatua tatu hazijafika, wewe ushatolewa salamu, wabitali lazima uitikie salamu kama ile. Hebu angalia ni furaha aina gani, ni furaha kiasi gani ambayo itapata ulimwengu lau hali zitaenda namna hii. Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe, Mwenyezi Mungu atuwafikishe, Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kuweza kila mmoja atake yeye kutimiza haki za wenzake, na vile vile atupe nyoyo za kuweza kufanya isqatul huquq, tuweze kutupatupa na kuachilia haki zetu. Na ufahamu unapomuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, mimi natupa haki zangu kwa ajili yako, fahamu kwamba Mola Tabaraka wa Taala hatiwi deni. Mwenyezi Mungu unapofanya jambo kwa ajili yake, basi yale anaokulipa wewe mengine huyajui, ni mengi, ni makubwa. Mwenyezi Mungu inshallah atupe. Haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni haki tano muhimu ambazo zimetajwa katika hadithi ya leo. Al-awwalu raddu salam, katika riwaya nyingine idha laqitahu fasallim alayhi, ni umsalimie Muislamu mwenzako unapokutana naye. Na riwaya ya kwanza umuitikie salamu wakati anapokutolea salamu. Haki ya pili ni iyadatul marid, ay idha maridha fa'udhu, wakati Muislamu anapokuwa mgonjwa uende ukamzuru, uende ukamtembelee. Usione kwamba ukienda kumtembelea Muislamu akiwa ni mgonjwa ukaona oh, wewe siku hiyo ushakuwa ni wali mkubwa, kwa nini nimemfanyia wema yule, amekuwa mgonjwa na nimekwenda kumwangalia, hata ihsani hana, hata wema hana, lakini mimi amekuwa mgonjwa nimeenda kumwangalia. La, si haki yake kwamba umemfanyia, ni haki yako wewe kama Muislamu, kwa maneno ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, antaudahu idha marid, umzuru Muislamu mwenzako wakati anapokuwa mgonjwa. Hiyo ni haki ya pili. Wa itba'u aljanazati idha mat, na ufuate janaza ya Muislamu. Nafahamu hapa mazungumzo ni almuslimu bilumum, Muislamu popote alipo, maadamu waweza na wamakinika na uko karibu na kuweza kumfanyia haki kama hizi, basi fahamu haki kama hizi ziko juu ya kichwa chako, ziko juu ya mgongo wako, lazima uzifanye. Ufuate janaza yake wakati anapokuwa Muislamu kama huyu amekufa, wala usifikirie kwamba huyu ni jirani. Popote utakapoona janaza ya Muislamu, kama inavyokuja katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idha raaitumul janazata faqumu laha hatta takhlufakum au tuda, wakati mnapoona janaza ya Muislamu faqumu laha. Angalia heshima tunaofunzwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikiwa uko katika baraza zako umekaa, ikiwa uko katika bustani zako umekaa, ukiwa uko katika maskani zako umekaa, ukiwa uko ofisini kwako umekaa, mara ukaona janaza ya Muislamu yapita, mafunzo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yanasema faqumu laha, isimamieni hiyo janaza hatta takhlufakum, mpaka iwapite uone huyo ni tena, au tudha, ama janaza iwekwe mathalan, imekuwa ndio imefika pale, au na wewe umeifuata. Ikiwa umefuata maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fawudiat, ikawekwa janaza kama ile. Haya ndio mafunzo ya Uislamu, Uislamu ambao ni dini ya furaha, Uislamu ambao ni dini ya busara, Uislamu ambao ni dini ya mafunzo ya kumuokoa Muislamu. Lazima tufahamu sisi kama Waislamu, mafunzo yote yaliyokuja katika Uislamu ni kwa ajili ya wewe mwanadamu upate kuishi kama mwanadamu, ukae kuishi kama mtu uliokuwa wa heshima, ukae ukiishi kama mtu ambaye kwamba una akili, usiwe katika wale walioambiwa in hum illa kal an'ami bal hum adall walaqad karramna bani adam. Mwanadamu ameheshimiwa, mwanadamu ametukuzwa, amepewa akili ambayo anaweza kufahamia mambo yake, wala hakuumbwa mwanadamu kama hayawani ambaye kwamba hajui ma yafal analolifanya. Lakini fahamu mwanadamu, unapopoteza akili na ukaondosha busara uliopewa, wewe huwa kal an'ami bal anta adall, wewe huwa kama wanyama, huwa kama bahaim.
Bali wewe huwa ni zaidi, kwa sababu yule yuko katika hali yake ya kawaida. Wewe umedidimia kutoka katika mbingu ya saba mpaka katika ardhi ya saba, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Wa itba'u aljanazati, na kufuata janaza, hiyo ni haki ya tatu. Wa ijabatu da'wa, na kujibu mwito. Wakati Muislamu mwenzako anapokuita ni lazima uende umsikilize katika haki za Kiislamu ambazo amewekewa Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Leo ni wangapi ambao majirani ambao kwamba haki zao ni kando, haki zao ni ziada, haki zao ni kubwa. Utasikia jirani yuwanadi, yuwafanya istighatha, yuwakuita wakati ambao ana shida, wakati ana dharura, fulani ibn fulani, fulani ibn fulani, bwana niokoe. Wewe hata habari huna, ndio mwanzo blanketi lafinikwa wakati huo, na ile taa izime, bwana asione kwamba tulikuwa hatujalala. Asubuhi tukiamka akisema bwana, kumbe jana umvamiwa, kwa nini hukutuita? Hali ya nifaq. Fahamu kwamba wewe utakuwa ni munafiq katika hali inapofikia namna hiyo. Ijabatu da'wa, lazima Muislamu anapokuita umsikilize. Huone kwamba unapokuwa umefunga sunna, Muislamu mwenzako akakuita katika walima au akakuita katika sherehe yoyote ambayo kwamba haina makosa katika Uislamu, huone kwamba ni sunna kuacha sunna ambao kwamba ni sunna ya saumu. Fungua saumu na umuitikie Muislamu mwenzako. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ndivyo anavyotuambia, asema kwamba man du'iya ila ursin au nahwihi falyujib, yoyote katika nyinyi anayeitwa katika harusi au katika walima wa sampuli yoyote, basi falyujib, na ajibu. Na kama tulivyosema ni sunna kufungua saumu kama ile ambayo kwamba umeifunga kwa ajili ya kuunga na kuokoa, kufanya jabrul khatir ya Muislamu mwenzako. Kama kawaida yetu huwa tunabihisha kitambara ambacho kwamba chazunguka, kinachomaanisha kwamba bado tunahitajia sadaka zenu, bado tunahitajia mikono yenu, bado tunahitajia usaidizi wenu tukiwa kama Masjid Imtiaz. Mwenyezi Mungu atawabarikia na atawajalia kila la kheri kwa ile shilingi 10 ambayo kwamba utasaidia msikiti wako ambao ni msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na chochote ambacho kwamba utaweka kwa ikhlas, kwa roho safi, kwa nia safi, basi chako wewe kitakuwa ni bora zaidi kuliko yule ambaye kwamba atatoa milioni 1 kuiweka pale kwa ria ama kwa nia chafu au kwa nia ambayo kwamba haipendezi. Wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Tasaddaqu ya muslimun, toweni sadakati zenu ili tuweze kusonga mbele insha Allah. Ambapo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam miongoni mwa mafunzo yake aliyotufunza ni hii kwamba Muislamu ana haki juu ya Muislamu mwenzake. Ijabatu da'wa ni kujibu mwito wa Muislamu mwenzako wakati anapokuita. Hiyo ni haki ya nne. Haki ya tano, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema tashmitul atisi idha hamida Allah, kumrahamu atakaye chemua wakati anapomhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni haki vile vile ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, pamoja na kuwa ni haki iliyowekewa masharti. Tashmitul atisi idha hamida Allah, kumrahamu aliyoleta chafya au kumrahamu aliyechemua wakati anapomhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika haki hii atuambia kwamba idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah, fa idha qala alhamdulillah falyaqul lahu akhuhu yarhamuka Allah, fa idha qala lahu akhuhu yarhamuka Allah falyaqul lahu yahdikum Allah wa yuslih balakum. Haya ndio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Atuambia kwamba mmoja wenu anapochemua basi yeye mwenyewe na aseme alhamdulillah. Atakaposema alhamdulillah, mwenzake aliye karibu na yeye, mwenzake atakayekuwa pamoja na yeye, faliyaqul lahu yarhamukallah, amwambie kwamba yarhamukallah. Huyu mwenzake akimwambia yarhamukallah, basi yeye aliyechemua aregeshe kusema yahdikumullahu wa yuslih balakum. In dalla ala shay'in fa innama yadullu ala samahati alislam wa innama yadullu ala nuri al-imani wa nuri al-islam. Haya yote yakifahamisha kitu, yafahamisha uzuri wa Uislamu ya Muslim, yafahamisha nuru ya Uislamu, na yafahamisha manake Uislamu ni dini aina gani. Uislamu ni dini ambayo imemchunga mwanadamu bil jumla na Muislamu bil khusus, kwa manake imemchunga kiasi gani. Lakini leo Tumekuwa sisi ni kama kwamba haya mafunzo yanakwenda na upepo, kama Waswahili wanavyokuambia, ngoma ya mwagikia chini, ngoma ya mwagikia mchangani, manake hakuna mwenye kucheza. Na haya mafunzo tumeletewa mimi na wewe ambao hata habari hatunayo, lakini insha Allah ya radda dhalla rudda ma fat. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuregesha zilizopotea insha Allah aturegeshee, turudi katika hali nzuri, turudi katika hali ya Uislamu, turudi katika line na mstari wa mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Haya ni maneno matano ya kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambapo kila neno moja lenyewe peke yake ni maudhui kamili ya kuzidi halaka tatu ama nne. Na sisi insha Allah Taala katika masiku haya tulionayo kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Rajab, katika kuamrishana mema na kukumbushana yale mazuri, tutachukua hadithi hii tuweze kufanya halakati ala alaqali halaka tano, tuweze kusherehe moja baada nyingine, tukianza na haki ya Muislamu ambao kwamba ni salamu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam asema haki ya kwanza ya Muislamu ni umtolee salamu, antusallima alayhi idha laqitahu, ni umsalimie wakati utakapomkuta Muislamu popote, ni wewe umsalimie. Sasa wewe kaa usubiri kusalimiwa, maanake ni kwamba wewe hukuingia katika maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Jitahidi ya Muslim, kwa nini ubakie nyuma? Kwa nini ushindwe? Kwa nini upitwe? Kwa nini ukose thawabu? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, haswa katika mwezi huu tusijidhulumu nafsi zetu. Na kama tulivyotangulia kusema, dhulma kubwa ni pale Muislamu anapokuwa amewekewa lulu na marjan mbele yake, chukua, sema inshallah nitaichukua mara nyingine, kama kwamba katika dunia ni wewe peke yako. Uende ukirudi watu milioni 10 washapita, wa kwanza ndio alioipata, ambapo asingeipata wa kwanza angepata wa pili, asipoipata wa milioni 1 angepata wa milioni 10. Lakini wewe ndio umekuwa mzuka, wewe ndio umekuwa jahili, wewe ndio umekuwa manake bahlul, mtu ambaye kwamba hufahamu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, dhulma kubwa ambao unaweza kujifanyia ndani ya mwezi huu na katika miezi mingine bil umum ni kuona thawabu hizi ambazo kwamba nimewekewa na ukaziacha. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na dhulma umuman, na hasa dhulma ya kujidhulumu nafsi zetu kwa madhambi na kwa kutupa ujur na thawabu inshallah. Kama tulivyotaja, ahkam za salamu ni nyingi sana, lakini tutaje tu kwamba hukumu ya kutoa salamu kama tulivyotangulia na hukumu ya kurudisha salamu. Sahibu Zubad alipokuwa akitaja ahkamu shar'illahi akaanza kusema ahkamu shar'illahi sab'un tuqsamu alfardu walmandubu walmuharramu warabi'u almakruhu thumma ma ubih wasadisu albatilu wakhtim bisahih. Akaeleza kwamba ahkam za sheria ni sampuli mbili. Kuna ahkamu ambazo kwamba zinaoingiana na ibadat, kisha kuna ahkamu ambazo kwamba zaingiana na almuamalat. Ahkamu za ibadat ni ahkamu tano. Akaeleza kwamba alfardu walmandubu walmuharramu warabi'u almakruhu thumma ma ubih, makruh na mubah. Hizi ndizo hukumu tano ambazo kwamba zashikamana na mambo ya ibada. Jambo lolote ambalo kwamba walifanya katika Uislamu wako, hukumu yake ni moja kati ya mambo haya matano. Ima jambo lenyewe ni fardhi, ima jambo lenyewe ni haramu, ima jambo lenyewe ni sunna, au jambo lenyewe ni makruh, ama jambo lenyewe ni mubah. Sahibu Zubad akaendelea kutueleza akituambia kwamba wa minhu mafrudhun ala alkifayati karaddi taslimin min aljamaati. Kabla ya kusema hivyo, kwanza akitueleza kuhusu sunna akisema kwamba wa minhu masnunun ala alkifayati kalbadi bitaslimi min jamaati. Katika hizo ahkam kuna sunna. Sunna ni sampuli mbili kama ambavyo fardhi ni sampuli mbili. Kuna alfardhu alaini, faradhi ya lazima ambao kwamba kila mmoja katika kichwa lazima afanye fardhi hiyo. Kuswali salatul jumaa huwezi kusema watu nusu na waswali, mimi itakuwa watanitosheleza. Kuswali swala zako tano asubuhi mpaka ishai, huwezi kusema wacha fulani aswali, mimi inshallah nitaswali kesho, huwezi. Hiyo ni fardhi ambayo kwamba ni fardhu aini ya kila mmoja lazima afanye. Kwa upande wa pili kuna fardhi ambayo kwamba ni fardhu alkifaya, huwa ma idha fa'alahu alba'd saqata alharaju anil baqin. Fardhu kifaya ni ile ambayo mmoja katika Uislamu, mmoja peke yake akifanya katika Uislamu huanguka. Lau sahihi hapa tutapata salatul janaza ambayo kwamba ni janaza mpya ambayo kwamba haijaswaliwa. Imamu akisema anaswalia salatul janaza, nyinyi wengine ruhusa nendeni zenu, kwa sababu hiyo ni fardhul kifaya.
Ni ile ambao mmoja katika Waislamu akifanya huwa imetosheleza. Kwa hiyo vile vile jambo hili liko katika sunna. Kuna sunna ainia na sunna kifaia. Sunna ambayo ni sunna kwako wewe, kila mmoja ni sunna kwake mwenyewe afanye, akifanya mmoja haikutoshelezi. Lakini kuna na sunna ya upande wa pili ambayo kwamba ni sunna ya kifaya, ya kutoshelezeana. Na haya ni mambo ambayo lazima Waislamu tuyasome, tupate kutoka katika ujuha, tupate kutoka katika ujahili, tupate kutoka katika mambo ambayo kwamba twayafanya na huku tukichekwa. Mfano wake ni huu mfano wa salamu. Sahibu Zubada anasema wa minhu masnunun ala alkifayati kalbadi bitaslimi min jamaati. Katika hizo sunna ambazo kwamba ni katika ahkamu shari'illahi, kuna sunna ambazo kwamba ni sunna za kifaya. Maana yake ni nini? Lau mtakuwa group, lau mtakuwa watu wengi, mmoja katika nyinyi akifanya sunna kama ile, basi si sunna kwa wengine, huwa amewatoshelezea. Mfano wake akasema kalbadi bitaslimi min jamaati, kama kuanza salamu mnapokuwa watu wengi, mkiwa mmefuatana watu watatu, wanne, watu 10, muko katika kundi moja, nyote ni jamaa moja, mmepita kwa Waislamu, ule wa mbele akisema asalamu alaikum imetosha. Sio nyote 10, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, mpaka wale watachoka. Lakini hii yasababishwa na ujinga, yasababishwa na ujahili, yasababishwa na ihmali yetu, kupuza na kutokutaka kujua mambo yetu ya dini ambayo kwamba kuyajua ni madogo, lakini athari yake ni kubwa. Kwa hiyo tutazungumzia kuhusu ahkamu salam ambazo kwamba zafungamana na haki ya kwanza katika haki za Muislamu alizotuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, an tusallima alayhi idha laqitahu, msalimie Muislamu mwenzako wakati unapokutana na yeye wakati wote barabarani. Kwa hiyo hukumu ya kutoa salamu ni sunna, si lazima wala si faradhi, lakini hukumu ya kurudi salamu, hukumu ya kuregesha salamu, kuregesha salamu ni lazima, ambao kwamba wa minhu mafrudhun ala alkifayati karaddi taslimin min aljamaati, na miongoni mafardhi kuna fardhu alkifaya kama tulivyotaja, furudhul ain tumezitaja, fardhu kifaya nao ni ile ambayo kwamba tumeitaja kama salatul janaza. Vile vile katika furudhul kifaya ni kuregesha salamu. Mmoja katika sisi ikiwa tumesalimiwa, mmoja katika sisi akijibu, basi vile vile huwa imetosha, imeanguka kwa wengine. Lakini leo kila mmoja atajibu, sote tutapata thawabu, wala hakuna haraji. Haraji ya kujibu salamu sote si kama haraji ya kusalimia sote. Sisi twapita sote, tuko group, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu. Kujibu ni mara moja tu. Ule mmoja akisema assalamu alaikum, sote tutasema wa alaikum assalam wa rahmatullahi kwa sauti moja. Hiyo huwa haina haraji. Lakini ikiwa mmefuatana mlolongo nyote, kila mmoja assalamu alaikum, mwatia dhiki wale wenye kuitikia, ambapo hii kama tulivyosema ni kusababishwa na kutokujua. Ikiwa una nia kwamba kila unapopita wewe usalimie wewe, tangulia katika jeshi, na kwa bahati mbaya huna uwezo na huna roho ya kutangulia katika jeshi, ni muoga, waogopa ikishambuliwa mashambulizi yasikupate wewe kwanza, huku wataka na huku huwezi. Ala kulli hal. Kwa hiyo katika ahkam za salamu, kuanza salamu ni sunna, lakini kuregesha salamu ni fardhi. Katika fadail na thamarat na matunda ya salamu, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia katika hadithi, afshu salam wa at'imu at-ta'am wasilu al-arham wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bis-salam. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akiwa ametueleza jambo au ametueleza mafunzo ambayo yanatakaniwa tuyafanye, si kwamba eti ni ufanye tu umewekewa mzigo wewe Muislamu, wataka kuumizwa, wataka kusumbuliwa bila ya sababu, bila ya faida. La, hakuna chochote ambacho kimekuja katika mafunzo ya Uislamu isipokuwa ni kwa maslahi yako wewe kama Muislamu ya Muslim. Lakini hutaki kujua. Wewe umekaa ukipuza kila siku, wewe umekaa ukiacha tu, watu watafanya, watu watafanya, ni kweli, lakini usisahau watu wataingia peponi, wewe utabakia. Watu wataingia peponi, utawaangalia, ya Rabbi, mbona mimi siingii? Utakwambia wewe hukufanya, ulitosheka na watu kufanya, wacha watu wao wamefanya, sasa wacha watu waingie peponi na wewe ukiwaangalia. Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema afshu salam, pishianeni salamu, wa at'imu at'am, na mulishane chakula, wasilu arham, na muunge kizazi, wasallu billaili wannasu niyam, na muswali swala za usiku hali ya kuwa watu wamelala. Hebu angalia ni furaha gani, ni neema gani, ni nuru kiasi gani! Watu fofofo hunguruma, wametoa koromo, wewe umesimama, ya Rabbi ya Rabbi. Usifanye kitu, usiswali, usisome Qur'ani, kaa tu chini, ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, ya Allah ya Allah.
Kisha uangalie asubuhi ile ukiamka, utaamka na furaha gani ndani ya moyo wako, mbali na kwamba mambo yako utakavyoyaona namna gani yatafunguka. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema afshu salam, pishianeni salamu, wa at'imu ta'am, na mlishane chakula, wasilul arham, na muunge kizazi, wasallu billaili wannasu niyam, na muswali usiku hali ya kuwa watu wamelala. Sasa utauliza, sasa mimi nimeamka usiku kwamba watu wamelala, lakini kila mmoja na yeye amefikiria hivyo hivyo, ikishtuka watu wote wameamka, hiyo furaha itakuwa imezidi. Si kwamba eti itakuwa hukupata kwamba umeswali usiku watu wamelala. Maksudio ya kwamba muswali usiku watu wamelala ni kwamba muswali usiku wakati ambao unakuwa watu wamelala, hata kama hawakulala. Useme leo kuna kesha, leo ni siku ya Lailatul Qadri leo. Kwa hiyo ule wakati wa kwamba watu wamelala hakuna leo. Kwa hiyo mimi sijisumbui nafsi yangu, nitalala. Huu ni ujinga na ni uzuka na ni bahalala, ubahalulu wa hali ya juu. Siku ile ambayo watu wote wameamka. Kwa nini watu wote waamke katika dunia? Kwa sababu ya siku adhim, kwa sababu ya jambo zito, jambo tukufu. Wewe fahamu zako zimeenda maakusa, kinyume kinyume. Ama Bwana Mtume alayhi salatu wasallam alisema tuswali ikiwa watu wamelala, na leo ni usiku wa Lailatul Qadri, watu wameamka, wacha mimi nilale. Mzuka usiokuwa umeelewa, uliokuwa huna fahamu. Maana ya kwamba muswali usiku ikiwa watu wamelala ni kwamba wakati ambao kawaida watu huwa wamelala, ndio makusudio kwamba muswali usiku wannasu niyam. Ya Rasulullah, tumesikiliza yote hayo uliotuambia, tupishe salamu, tupeane chakula, tuunge kizazi, tuswali usiku ikiwa watu wamelala. Madha baadi ya Rasulullah, kuna nini ya Rasulullah? Lile ambalo kwamba wataka kutuandalia ni kitu gani? Anasema Rasulullah alayhi salatu wassalam, tadkhulul jannata bisalam, mutaingia peponi kwa amani, mutaingia peponi kwa furaha, mutaingia peponi hali ya kuwa muna miangaza katika nyuso zenu. Haya ndio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliotupa, ili upate kufahamu. Ukiambiwa haqqul muslimi ala almuslimi an tusallima alayhi idha laqitahu, ufahamu thawabu yake ni nini. Wakati unapomsalimia Muislamu faida yake ni nini? Wakati unapomsalimia Muislamu mwenzako thawabu yake ni kitu gani? Kwa hiyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akwambia, kama wataka kujua thawabu za hiyo haki ya kwanza ya Muislamu utaka kuifanya, tadkhulul jannata bisalam, mutaingia peponi kwa amani, mutaingia peponi kwa salamu. Ambapo katika hadithi hii vile vile kuna milango mingi. Afshu salam ni mlango kamili, at'imu ta'am ni mlango kamili, wasilul arham ni mlango kamili, wasallu bil-laili wan nasu niyam ni mlango kamili. Haya yatufahamisha sisi kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni afsahu man nataqa bilugha al-arabiyya, alikuwa ndiye mfasihi zaidi wa aliyetamka lugha ya Kiarabu. Alikuwa katika fadhail zake na katika khususiyati zake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, wa u'titu jawami'ul kalim au u'titu jawami'al kalim, nimepewa maneno madogo madogo ambayo kwamba yanachanganya maana nyingi. Sasa tumesoma hadithi ya kwanza ambayo kwamba ina milango sita. Leo sasa hivi katika hiyo hadithi ya kwanza tumetoa mlango, mlango wenyewe mkwenda kutupelekea tena, bado kuna milango minne ama mitano. Sallu ala Muhammad. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye ametuletea haya mafunzo. Atuambia maneno madogo ambayo kwamba thawabu zake ni nyingi. Leo Muislamu atasimama na kufanya kitu kidogo, huwa amefanya maudhui kamili ambayo kwamba thawabu zake hatozijua mpaka kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya Muslim, haki za Muislamu juu ya Muislamu ni haki tano. Haki ya kwanza ni kumtolea salamu. Ukimtolea Muislamu mwenzako salamu, basi utaingia peponi. Jambo la pili ambalo ni miongoni mwa faida za salamu, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia, ikiwa wataka kupendana, ikiwa wataka mahaba ya Muislamu mwenzako ya kuingie wewe, ama wataka yeye aingiwe na mahaba yako, basi mtolee salamu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, la tadkhulul jannata hatta tahabbu wala tahabbu hatta lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Sallu ala Muhammad. Hamtoingia peponi mpaka muamini, kwa sababu pepo hatoingia isipokuwa mtu ambaye kwamba ni mu'min. La tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabbu. Vile vile ukitaka sababu ya kwamba wewe uweze kuamini uingie peponi, Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema hamtoamini mpaka mupendane. Sasa mimi sitoingia peponi mpaka niamini, Na huko kuamini kwenyewe pia si moja kwa moja mpaka tupendane. Haya sasa, ya Rasulullah, tufanye nini mpaka tupendane? Atuambia, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nisiwaambieni nisiwafundisheni kitu ambacho kwamba leo mtakifanya mtapendana? Ma huwa ya Rasulullah, tuambie. Asema afshu salama bainakum, pishianeni salamu baina yenu. Leo Waislamu imekuwa jambo la salamu, utakuta Muislamu ukipishana na yeye ni abusan qamtarira, kama kwamba yeye hutembea na ndimu zake barabarani akitafuna ndimu. Utafikiri Muislamu ukipishana naye kama kwamba upande huu kuna pilipili, yotembea barabarani akitafuna pilipili. Malaka ya Muslim, kwa nini uso namna hii? Kwa nini ala alaqali talaqatul wajhi? Kama huna kitu kingine, pesa huna, huruma huna, imani huna, basi talaqatul wajhi ya Muslim nao pia ni sadaqa. Kile ambacho kwamba wakiweza fanya min babil maisur la yasqutu bil ma'sur, kinachowezekana hakianguki kwa kisichowezekana ya Muslim. Tia furaha katika uso wako, nyosha uso wako. Kama umekunjana kunjana, ukifika nyumbani leo kaupige pasi kidogo unyoke. Chukua pasi, weka namba ya mwisho moto mpaka mwisho, halafu uweke katika uso unyoke. Ala aqali ukikutana na Waislamu barabarani, uso wako umenyoka, ala aqali uoneshe bashasha, sio ukutana na Waislamu umekunja uso kama kwamba yani kama ni matatizo kila mmoja ana yake. Lau hapa tutasimama kila mmoja ataje tatizo moja tu, sote tutaanguka chini. Hakuna furaha katika dunia. Dunia ni nyumba ya shida ya Muslim kama hujui. Dunia ni nyumba ya matatizo, lakini furaha, Waswahili wanasema furaha jipe mwenyewe. Linalokupata sema alhamdulillah, panua moyo wako, wacha moyo uwe mkubwa. Linaloanguka liangushie ndani ya moyo, limeze, wakaanna shay'an lam yakun, kama kwamba hakuna kitu kimefanyika. Ukitoka nje watu waone, jamaa zinga lile, tajiri la watu lile. Kumbe hata sumni umetoka nyumbani katika matatizo ulionayo, umeambiwa lete mchele, hukupata, huna pesa nyumbani. Lakini mtu amekuona kwa furaha yako, namna ulivyovaa. Maji ni bure kufulia nguo, Fua nguo zako ziwe za ng'ara, hata kama pasi huna kwa mkono itanyoka. Inyoshe kwa mkono, ukitoka barabarani mtu akuone, mashallah, furaha yako, uso wako unang'ara. Muislamu ukikutana na yeye kabla hajakusalimia assalamu alaikum, na huku tabassum. Usisahau kwamba katikati ya watu wawili wanapokutana, wanaposalimiana, huwa kuna rahma 100 katikati yao. Malaika wanazigawanya zile rahma 100, ni 50-50, lakini saa nyingine waweza kushindwa. Nani anayechukua nyingi katika hao? Ni yule ambaye kwamba tabasumu yake inakuwa nyingi. Tabasumu yako ikiwa ya juu, basi zile rahma zinakwenda nyingi. Ikiwa yule amekausha kabu, rahma zote zinaenda na huyu ambaye kwamba uso wake una bashasha. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, la tahqiranna min alma'rufi shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Usidharau katika mambo mazuri, wala usidharau katika hasanat, kitu chochote kabisa usidharau. Mambo mazuri usidharau chochote, hata kama kwa uchache. Ni kukutana na mwenzako ukamnyoshea uso, ukamsalimia hali ya kuwa una bashasha. Yule mwenzako kama ana dhiki, bashasha yako itamnyosha yeye ya Muslim. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.